أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين. نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما باركت على سيدنا ونبينا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. اللهم ربنا اشرح صدورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Darsa letu liko ukingoni mwa sura ya pili, Suratul Baqara, na leo tukiwa katika aya ya 282, aya ndefu kuliko zote aya zilizokuja katika Qur'ani. Hii ndiyo aya ndefu kuliko aya zote zilizokuja katika Qur'ani. Anatuambia Al-Allama Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, lamma dhakara ta'ala ar-riba, katika darasa lililopita Subhanahu wa ta'ala alizungumza riba, wabayana ma fihi. Katika darasa hilo akabainisha Allah tabaraka wa taala yale yote yaliyomo ndani ya muamala wa riba, min qabahati, kutokana na ubaya wa shanaa. Kwa nini riba ikawa mbaya? Liannahu ziyadatun mutaqatta'atun, ziada inayochukuliwa min araqil madini, kutoka katika jasho la anayedaiwa, wala hamihi, na inachukuliwa kutokana na nyama ya anayedaiwa. Wa huwa, na chumo la muamala wa riba, kasabun khabithun, ni chumo baya, chumo baya, chumo la riba. Yamkutuhu lislamu, chumo hilo linachukiwa na Uislamu. Wa yuharrimuhu, Na Uislamu unaliharamisha chumo la riba kwa sababu ni khabith. Pamoja na kwamba tunasoma kauli za Mwenyezi Mungu juu ya uharamu wa riba, tunazisoma kwa sababu zimeandikwa ndani ya kitabu chake, lakini muamala wetu kiuhalisia, kwa sehemu kubwa miongoni mwetu, muamala wetu ni muamala wa riba. Tuikumbuke aya tuliyotoka nayo. Subhanahu wa ta'ala anasema, faman jaahu mau'idhatun min rabbih, mtu yoyote ambaye atajiliwa na mawaidha kutoka kwa Mola wake, mawaidha yanayomharamishia riba na kuonyesha Mwenyezi Mungu jinsi gani anaichukia riba na namna gani Mwenyezi Mungu alivyoandaa mapambano kupambana na mla riba. Fantaha, akakoma muamala wa riba, falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Kama ni kosa ni kwa yale yaliyokwisha kutangulia kabla ya kuteremshwa juu ya uharamu wa riba. Na hata hivyo kesi yake iko katika mahakama ya Allah. Na kwa kuwa huyu mtu ameonyesha unyenyekevu baada ya kumfika mawaidha juu ya uharamu wa riba, akakubali kusalim amri kwa Allah, akaacha muamala huo, basi twataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaghfira lahu, Mungu atamsamehe mja wake huyo. Kwa hivyo alivyotutajia katika darsa lililotangulia juu ya uharamu na ukhabith wa muamala wa riba, na akaiharamisha riba, aaqabahu bidhikri alqardhi alhasani. Aya inayofata Mwenyezi Mungu amefatisha kwa kutaja suala zima la kopesho lililo zuri. Qardhi, kopesho lililo zuri, bila faidatin. Kopesho lililo zuri ni kopesho analokopesha mkopeshaji bila ya kutarajia kupata faida katika kopesho hilo. Kopesho lolote analokopesha mkopeshaji akatarajia kupata faida katika kopesho hilo, hiyo ndiyo riba. Hata kama yuko mtaani huyo mtu ana taratibu za kuwakopesha wenzie walio na uhitaji, 100,000 kwa 120,000, hiyo ndiyo riba na hiyo ni haramu. Huyu mtu anauza nguo katika mtaa au anauza chochote, anakiuza kwa bei mbili. Ukinipa sasa hivi pesa yangu nakiuza kwa shilingi 50,000, lakini baada ya miezi miwili ukija ukinilipa hichi kitu utanilipa kwa 70,000. Hiyo ni riba na hiyo ni haramu. Bora mtu aseme nakuuzia kitu hichi kwa bei ya shilingi 70,000, ukinipa sasa hivi 70,000, ukinipa baada ya miezi miwili 70,000. Lakini muamala wa riba wa Islamu ni haramu, ni haramu, tena ni haramu. Na mwenye kufanya muamala huo, Allah subhanahu wa ta'ala amemtaka mtu huyo mwenyewe atangaze vita baina yake na Mola wake na Mtume Muhammad. Upande mmoja yuko Mwenyezi Mungu na mtume wake, bila shaka atakuwa wasalihul mu'minin. Upande mmoja atakuwa yeye mla riba, apambane na Mwenyezi Mungu aliyoharamisha riba. Lakini kama nilivyosema, nimesema darasa lililopita, Narudia kusema haya tunayasoma ni kwa sababu tu yamo katika kitabu tunachokisoma, lakini kile tunachokisoma sicho tunachoishi nacho katika jamii. Na mshairi mmoja katika kitabu cha Azubad anatuambia, wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Lakini akasema tena, yule mtu ambaye atafanya maaswi hali ya kuwa anajua haya ni maaswi, mtu huyu muadhabu min qabli ubadi lwathan. Unafanya makusudi, unafanya jeuri, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ataanza kukuchukulia hatua wewe, kwa sababu wewe ulijifanya mtovu wa adabu. Taibu. Hivyo Mwenyezi Mungu amefuata hapa kutaja suala zima la qardhi alhasani, kopesho lililozuri bila faidatin. Wa dhakara alahkama alkhassa, akazitaja hukumu special bidaini zinazohusiana na masuala ya kukopeshana, watijara, na hukumu zinazohusiana na masala ya biashara, warahani, akataja masala ya kuweka rahani, wa kulluha, na yote hayo, turuqun sharifatun, ni njia zilizo bora, litanmiati almali, kwa madhumuni ya kuzikuza mali, wa ziyadatihi, na kwa madhumuni ya kutaka mali zizidi, bima fihi salahul fardi wal mujtamai, katika njia ambazo ndani ya njia hizo zikifatwa, mtu mmoja mmoja anafaidika, anapata maslahi, lakini hatimaye jamii nzima inafaidika na kupata maslahi. Kwa hivyo Allah hapa anatuelekeza utaratibu nzima juu ya watu wanapotaka kukopeshana wafuate njia gani. Subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hili neno tumeshalizungumza mara nyingi. Neno hili lina nafasi kubwa katika maisha yako. Kama kweli utakuwa unahusika na sifa ya hawa walioitwa ya ayyuhalladhina amanu, kwamba wewe ni mtu mtukufu sana mbele za Allah, wewe ni mtu muhimu sana mbele za Allah, kiasi cha kwamba Mwenyezi Mungu kaacha kuzungumza na makafiri ya dunia nzima, akawachagua watu maalumu azungumze nao. Katika watu maalumu hao na wewe ukiwamo ndani yao. Ona, hiyo ni neema na fahari, na mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba katika wito huu na wewe ukiwemo ndani yake. Na kwa nini Mwenyezi Mungu anapotaka kuleta hukumu na sheria mbalimbali, kwa nini Mwenyezi Mungu anatumia ya ayyuhalladhina amanu? Anatumia neno hili liannahumul muntafiuna, hawa ndio tu wanaonufaika na maagizo ya Allah, hawa ndio tu wanaonufaika na makatazo ya Allah. Na hawa Mwenyezi Mungu anatambua kwamba anapoleta maagizo yake, anapoleta makatazo yake, hawawezi kwenda kinyume kwa sababu ya sifa ya imani walionayo. Wama kana limuuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu. Sifa ya muumini ni hiyo. Allah anapoamrisha jambo, Allah anapokataza jambo, muumini hawi na khiari kwamba hili nitafanya au hili sifanyi. Kwa hivyo unapokuwa katika sifa ya imani, jielewe una sifa kubwa sana, na Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe akijua kwamba wewe hutokwenda kinyume na yale atakayokuagiza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, idha tadayantum bidainin, munapotaka kukopeshana. Idha tadayantum bidainin, munapotaka kufanya muamala wa kukopeshana. Kuna mtu anataka akopeshwe na kuna mtu mkopeshaji, bado hamjakopeshana, mnataka kukopeshana. Ndio hiyo idhaa wanasema dharfun lima yustakbalu mina zamani hafidhun lishartihi mansubun bijawabihi. Idha, pale mtakapokuwa mnataka. Idha tadayantum bidainin, mnapotaka kukopeshana, ila ajalin musamma, na ili deni likawa la muda maalum, kama ni wiki, kama ni mwezi, kama ni miezi, ila ajalin musamma. Jawabu ya idhaa ambayo ni sharti, jawabu lake Allah anasema faktubuhu, ilo deni linalotaka kukopeshwa liandikwe na iandikwe tarehe ya kulipwa kwa deni hilo. Kwa sababu gani? Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni dini ya salama, Uislamu hautaki bughudha. Kwa hivyo kukopeshana ni kusaidiana. Kusaidiana huku kusije kukapelekea lawama, baadaye mtu akaja akakanusha, mimi sijakopeshwa na huyu, au akakanusha kweli kanikopesha, lakini hatuna tarehe tuliyowekeana ya kulipana. Ikaanza kuleta bughudha katika jamii ya Waislamu. Uislamu hautaki bughudha. Kwa kuwa Uislamu hautaki bughudha, unashuka chini mpaka katika mazingira haya unakuja kutusomesha namna gani tukopeshane. Utaipata wapi dini bora kama hiyo? Na ni lazima ukubali kwamba dini hii utaratibu wake na mfumo wake wote umeandaliwa na aliyetuumba. Si jambo la kawaida katika miaka 23 ya uhai wa utume wa Mtume Muhammad kwamba angeliyazungumza mambo yote haya, na kwamba inafika miaka inakwenda bado hizi sheria, hii miongozo ni bora kuliko miongozo waliotunga waheshimiwa mwaka jana. Umefahamu? Huo ndio ukweli na uhakika wa Qur'ani, ndio ukweli na uhakika wa Mtume Muhammadi, ndio ukweli na uhakika wa Allah Tabaraka wa Taala, kwamba yeye ndiyo aliyoitengeneza dunia, yeye ndiyo aliyotutengeneza sisi, alafu akatuletea kijitabu kituelekeze namna gani tutaishi katika hii dunia, tuitumieje. Akatwambia dhalika alkitabu, ni hiki kitabu cha Qur'ani ambacho tunacho katika mikono yetu. Anatuambia la raiba fihi, yaliyomo, yaliyoandikwa, maelekezo hayana shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqina, huu ni muongozo rasmi kwa wale wenye kuogopa kuishi kwa tabu katika dunia. Hudan lilmuttaqina, wale wanaoogopa wasije wakapata tatizo katika dunia, muongozo wao ni Qur'ani tukufu. Hivyo Allah anatuongoza, ya ayyuhalladhina amanu, Enyi mulio na sifa ya imani, idha tadayantum bidainin, mnapotaka kukopeshana. Kukopeshana si vibaya, kukopeshana si haramu, bali kukopeshana ni katika ibada. Allah anatuambia wataawanu, Waislamu mnatakiwa kusaidiana, ala albirri, saidianeni katika mambo yaliyo mema. Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati anahamia Madina, aliwakuta watu wanakopeshana, lakini bila ya utaratibu. Wengine wanakuja kukanusha, wengine wanachelewesha kulipa. Mtume akasema katika hadithi sahihi, man aslafa, mtu yoyote atakayekopesha, falyuslifu, akopeshe huyo mtu, fi kailin maalumin, katika ujazo maalumu unaojulikana, wa wazni maalumin, na akopeshe kitu kinachojulikana uzito wake maalum, kiwe kinajulikana, ila ajali maalumin, mpaka muda maalumu wa kulipa uwe unajulikana. Lakini kukopeshana ni katika jumla ya kusaidiana. Mkopeshano usioleta faida ya kimapato ya dunia kwa mwenye kukopesha, sawa eh? Itakaporejesha mkopo ukarejesha faida kwa aliyekopesha, hiyo ni riba. Na hizi benki za dunia mara nyingi zinatangaza mwisho wa mwaka faida. Hawa waliokopeshwa hawana chochote zaidi ya kufilisika, kwa sababu mikopo hii ya benki hizo hazina lengo la kumsaidia anayekopa, bali zina lengo la kumkandamiza anayekopa. Sawa eh? Ikifikia mtu kukopa, maana yake hana kitu, sio? Ukimuwekea masharti magumu, baada ya miezi mitatu laki zangu tatu ziwe sita, atafanya kazi kama punda na kulipa deni hatolipa. Sio msaada huo. Tayib, ai idha taamaltum, mutakapofanya muamala bidainin muajjalin, kwa deni ambalo mtakuwa mmelipa muda, faktubuhu, ilo deni liandikeni, lakini andikeni wakati wa kulipa. Wa hadha irshadu minhu taala liibadihi, huu ni muongozo, hii ni amrul irshadi, sio amri hii ya wajibu kwamba tukikopeshana lazima tuandikiane. Hapana, bali Mungu anatuongoza njia ya salama. Amri ziko nyingi, amri iko ya wajibu, amri iko katika daraja ya sunna, kuna amrul ibaha, lakini kuna amrul irshad. Kwa mfano, idha nudiya lisalati min yaumil jumua, siku ya Ijumaa pakiadhiniwa, fasau ila dhikrillahi. Amri hii ni ya wajibu, Mwenyezi Mungu ametufaradhishia kila siku ya Ijumaa pakiadhiniwa adhana ile ya mchana, ni wajibu twende tukaswali swala ya Ijumaa, tuache kila jambo litakalotuzuia kutokutekeleza swala ya Ijumaa. Fa idha qudhiyati salatu, pakisha kumalizwa swala tushaswali, fantashiru fil ardhi. Amri hii fantashiru fil ardhi, amrul ibaha, ni amri kwamba tumepata uhalali, tushatekeleza fardhi ya Ijumaa, sasa tumehalalika kwenda kuhangaika na mambo yetu. Fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillahi, Na wabtaghu min fadlillahi, hii ni amrul irshadi. Mungu anatuongoza twende wapi? Twende tukatafute fadhila za Mungu. Mwenye kurudi sokoni arudi, mwenye kurudi ofisini arudi, mwenye kurudi shambani arudi. Lakini tunapotoka kwenda sokoni, tunapotoka kwenda shambani, wadhkurullaha kathira, hii ni amru nadbi, hii inazungumza sunna. Hizi zote ni amri, lakini kila moja ina daraja yake. Tumefahamiana? Dhikri ni sunna. Wabtaghu min fadlillahi irshadu fantashiru fil ardi ibaha idha nudiya lissalati min yaumi ljumua fasau ila dhikri llahi lilwajib. Sawa eh? Kwa hivyo amri hii hapa ya kutwambia Mwenyezi Mungu mnapotaka kukopeshana, Mwenyezi Mungu anatwambia andikianeni, fakutubuhu, liandikeni ilo deni na muandike wakati wa kuja kulipa deni. Hii amri amrul irshad, Allah anatuongoza njia ya salama. Kama mtaaminiana wenyewe basi sio haramu, sio kila anayekopesha lazima deni liandikwe na tarehe ya kulipa, hapana. Lakini ili mutoke katika mizozo, Uislamu hautaki mizozo, ndio Mwenyezi Mungu akatwambia tuandikiane. Sawa? Na bila shaka alilolielekeza Mwenyezi Mungu ni bora tu, haiwi vingine, ni bora tu, ni kheri tu, ni salama tu. Tayib, irshadu minhu taala, muongozo unaotoka kwa Allah liibadihi, anawaongoza waja wake, anawaongoza waja wake bikitabati lmuamalati, kwa kuandika muamala almuajjala, kwa deni lenye muda, liyakuna dhalika, ili uwe uo uandishi au maandikiano, ahafadha wa authaqa limiqdariha wa miqatiha, iwe ndiyo kitu cha kufahamisha kinachodaiwa kiasi gani na wakati gani kinataka kilipwe. Kwa umuhimu wa kuandikiana, Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi nyingine sahihi anasema, thalathatun, watu watatu, yaduuna Allaha, watamuomba Mwenyezi Mungu, watamuomba Mwenyezi Mungu, watamuomba Mwenyezi Mungu, fala yustajabu lahum, watu hao wa aina tatu Mwenyezi Mungu dua zao hazipokei. Mtu wa kwanza anasema Bwana Mtume, rajulun, ni mwanamume, lahu mraatun, anaye mke, ni mume mwenye mke, ni mwanamume mwenye mke, lakini huyo mkewe sayiatul khuluqi, ana tabia mbaya. La yaruddu yada lamisin, hausukumi mkono wa mwenye kumshika, eh? Hatofautiani na mende, akiguswa tu, umefahamu bwana. Sasa ikawa mtu ana tabia hizo, mke hatulii ndani ya nyumba, mke kashaelekezwa mavazi ya Kiislamu, bado hayataki, nidhamu zake mbovu, anagombanisha familia. Ndani ya familia watu hawaelewani kwa sababu ya mke wa fulani. Huyu mtu wa kwanza ana mke mwenye sifa hizo, alafu huyo mume Ikawa falam yutalliqha, hakumuacha huyo mtu wa kwanza, Ana mke mwenye tabia mbaya, falam yutalliqha, ikawa huyo mume dayuthi hakumuacha mke huyo. Mtu wa pili, rajulun dafaa mala, mtu ambaye ametoa mali. Dafaa mala yatimin, ametoa mali za mayatima kumkabidhi huyo yatima, kabla an yablugha, kabla huyu yatima hajapata uwezo wa kuhifadhi na kusimamia mali yake, kwa maana anakusudia mali yake iharibike, ndio maana kamkabidhi mtoto aliyekuwa bado hajaweza kuhifadhi mali. Na mtu wa tatu, aqradha rajulan, mtu wenyewe amemkopesha mtu, lakini amemkopesha mali falam yushhid, ikawa hakuweka ushahidi, si wa maandishi wala si wa watu. Jamani, msikilizeni huyu bwana, mimi nakiri huyu bwana amenikopesha kiasi fulani kwa makubaliano nilipe mwezi fulani. Hakuweka ushahidi kama huo. Watu watatu hawa hata wakiomba dua Mwenyezi Mungu hapokei dua zao. Mtu wa kwanza tumesema aliyotihanika kupata mwanamke sayiul akhlaqi, sayiatul khuluqi, ana tabia mbaya, falam yutalliqha, hakuacha. Mtu wa pili ni mtu ambaye dafaa mala yatimin, ametoa mali ya yatima aliyopewa kuisimamia akampa yatima kabla an yablugha, kabla hajabaleghe, muharibifu huyo. Na mtu wa tatu aliyekopesha mali alafu hakuweka hata maandishi au hakuweka hata mashahidi wa kuthibitisha kwamba huyu bwana nimemkopesha. Watu hawa hata waombe na waombe na waombe, dua zao Mwenyezi Mungu hazikubali. Tunakwenda pamoja. Waliyaktubu bainakum katibun biladili, uyo muandishi ambaye ataandika baina ya anayekopesha na huyu anayekopeshwa, aandike kwa uadilifu. Kile kilichokopeshwa ndicho akiandike, na ule muda wa kulipa uliokubaliwa ndio auandike, asije akafanya ujanja. Yawezekana anayekopeshwa hajui maskini kusoma. Sasa muandishi kashazungumza na huyu anayekopesha, bwana mkubwa, mie namkopesha 200,000, lakini ongeza sifuri katika maandishi yako zisomeke 2,000,000, sawa eh? Wewe yako shilingi 100,000 hii katika uandishi. Mungu anamwambia huyo muandishi aandike kwa uadilifu. Hivyo hivyo anayekopeshwa wakati mwingine anaweza akawa msomi, anayekopesha si msomi. Anayekopeshwa akamwambia muandishi, bwana huyu anataka nimlipe mwezi ujao tarehe 1, uwezo huo bwana sina. Andika mwezi yenyewe kwa kuutaja jina, badala ya kuandika mwezi ujao aandike kwa mfano Disemba 2021. Sasa mkataba anayedai anadhani tarehe 1 ya mwezi wa 11 aende afate deni lake. Watu wakienda katika maandishi, anaonekana aliyekopesha kama kwamba si mtu wa maana. Karatasi hii inaonyesha umekopesha ulipwe mwezi wa 12, bwana mkubwa vipi? Kumbe mwenyewe pesa alizokopesha mwezi wa 12 alikuwa na mpango wa kutengenezea chumba chake kimoja apate kuhamia, kashamuharibia mipango yake.
Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anaishi na kuwataka watu waishi na sifa ya uadilifu. Ndio anasema waliyaktub, hiyo ni amri, wal amru yaktadhi lujuba, muandishi aandike bainakum, ndio waliyaktubu bainakum, na aandike kati yenu mnaokopesha na kukopeshwa. Katibun, aandike muandishi bila adili. Wale wahasibu ndio wala pesa Watu wakifa kwanza haziendi taarifa, wanajaza wao kwanza. Umefahamu? Sasa hao wahasibu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anawaamrisha wawe waadilifu. Kama kuna uwajibu mtu akishakufa taarifa zifike mahala fulani, zifike. Zitafikaje? Mtu kakimbia chuoni darasa la 5, hamjui Mungu. Hata akija msikitini kama anakuja katika birthday tu, wala hajui umuhimu wa kumtii na kumwabudu Allah, hana hofu naye, atakosaje kuiba? Akili yake yote ameiangalia miaka 10 baada ya kustaafu kwake, Anaiba akiangalia ni kisha kustaafu. Kumbe akisha kustaafu miaka yenyewe 7 tu anayokaa. Hataki kujiandaa na mamilioni ya miaka yanayokuja baada ya kufa kwake. Yeye anaangalia mabaina 60 wa 70. Faya khusran, khasara iliyoje maskini. Tayib, waliyakutubu bainakum katibun bil adli, ay waliyakutubu lakum, awaandikie katibu muandishi, adilun muadilifu, maamunun mwenye kuaminiwa na jamii, la yajuru ala ahadi tarafaini, asifanye dhulma upande wowote kati ya watu wawili, anayekopesha na anayekopeshwa. Muandishi awe muadilifu. Kakimbia chuoni, hata anaijua maana ya uadilifu. Nini uadilifu? Anasikia msikitini inna Allaha yaamuru bil adili, lakini anajua nini uadilifu? Na Mungu hapa anaamrisha muandishi, muhasibu, mshika fedha, mtawala awe muadilifu, lakini anaujua uadilifu. Nini uadilifu? Katika hali kama hii, ndugu zangu Waislamu, umefika ule wakati aliyotuambia Allah tabaraka wa taala, alaikum anfusakum. Sasa hivi ni kila mmoja apigane na nafsi yake. Wakati huu ukimweleza mtu la haki anakuchukia na kukuona wewe adui yake, badala ya kusema alhamdulillahi, ndugu yangu umeniokoa na moto wa Jahannam, yeye anasema huyu anapenda kusema sema, huyu anapenda kututajataja huyu, manake kuna watu hawatakiwi watajwe. Huo ndio mtihani tulionao hivi sasa. Ni tabu kusomesha wazee wangu hivi sasa, watu hawaitaki haki hivi sasa. Tayib, wala ya aba katibun, kwa kuambiwa aandike kwa uadilifu, asione hichi kama kikwazo akakataa muandishi kuandika. Mungu kasema bwana andike kwa uadilifu, mie ninajiogopea, na hilo nalo ni kosa. Wala ya aba katibun, muandishi ambaye amesoma kwa maslahi ya jamii ya Waislamu na wananchi kwa jumla, asikatae kufanya kazi ambayo yeye anaiweza, Kwa kuogopea hilo, ukiogopa wewe nani tumuweke? Sawa eh? Kinachokatazwa nafasi yoyote kujichomoza chomoza, kujipigia kampeni, mimi ndio ninayefaa, wengine wote hawafai, nichagueni mimi, hiyo haramu. Lakini ikifika mahala watu wenyewe wakaona kwamba wewe unafaa kwa elimu ulionayo, kaa hapa ukae kuwatumikia ndugu zako. Ndio Mungu anatwambia wala ya abakatibun, huyu muandishi asije akakataa kwa kigezo cha kusema naogopa nisije nikakosa uadilifu. Sasa awe nani? Wala ya abakatibun an yaktuba, asikatae yule muandishi kuandika, kama allamahu Allahu, kwani yeye amefahamishwa uandishi na Mwenyezi Mungu kwa maslahi ya wale walio si waandishi. Sio kwamba kusoma kwako wewe ndio unufaike peke yako na wengine wanufaike kupitia ilmu yako. Haiwezekani watu wote wakawa na ilmu aina moja. We ukiwa na ilmu hii ya uchumi, mwingine ana ilmu ya kilimo, lazima tushare ili tupate kwenda mbele. Ndio inavyotakiwa Uislamu. Watu wote tutakuwa makatibu wakuu kwa wizara zipi? Watu wote tuwe wakurugenzi kwa idara zipi? Watu wote tuwe mawaziri kwa wizara ngapi? Lakini wewe uliopewa jukumu la uwaziri, muogope Allah, utusimamie sisi. Sisi tuko kwa niaba yako, utusaidie. Unaona nafasi yako peke yako umepewa wewe, utakwenda kushtakiwa mbele za Allah. Taib, wala ya abakatibun an yaktuba, asikatae muandishi kuandika, asikatae muandishi kuandika nini? An yaktuba kama allamahu Allah, ay wala yamtani'u ahadun minal kitabati, asikatae na kujizuia yoyote yule kuhusiana na kuandika biladili, kwa uadilifu, kama allamahu Allah, kama vile ambavyo Allah amemfahamisha uandishi na alivyomfahamisha aandike kwa uadilifu. Tuko pamoja eh? Tayib, falyaktub, aandike basi. Falyaktub, amri inakuja hiyo eh? Kutilia mkazo ile ya mwanzo. Falyaktub ya mwanzo, waliyakutub. Basi baada ya maelezo hayo, falyaktub, basi naandike. Waliyumli alladhi alayhi alhaqu, na hapa azungumze yule ambaye juu yake ndiko kwenye deni, azungumze yule anayedaiwa, mimi fulani bini fulani nakiri kwamba huyu bwana kanikopesha kiasi fulani kwa makubaliano, ikifika tarehe fulani mwezi fulani nimletee kiasi cha pesa zake hizo. Azungumze yule anayedaiwa. Sawa eh? Ndiyo faliyumlil, azungumze, aseme kile kinachoandikwa, akiseme alladhi, yule ambaye alaihi lhaqu, juu yake iko ile haki inayodaiwa, aseme yeye kumwambia muandishi. Tayib, ai waliyumlil ala alkatibi, azungumze au aseme kumwambia muandishi. Wayulqi alaihi almadinu, afikishe kwa muandishi mdaiwa.
Wa huwa alladhi alayhi alhaqu, na huyu yule ambaye juu yake kuna deni. Liannahu almuqirru almashhudu alayhi, kwa sababu yeye kwa kule kusema kwake maana yake anakiri, na wakati panapoandikwa mkataba patatakiwa wawepo na mashahidi. Kwa hivyo atakaposema huyu amenikopesha, maana yake anakiri na mashahidi wanasikia. Madhumuni makubwa, Uislamu hautaki mfarakano. Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni dini inayochunga haki za watu. Mwenye haki yake aipate haki yake, asifanyiwe dhulma yoyote na kuzungushwa. Watu wasaidiane, lakini wakati huo huo huyu anayesaidiwa achunge haki ya yule aliyomsaidia, ili msaidiaji aweze kumsaidia mwingine. Mmefahamu eh? Hucheka mie dunia hii, utasikia imetolewa mikopo, wamewezeshwa watu shilingi ngapi? 50,000 50,000. Aka 50,000 si akwenda kununua polo moja tu ya mapembe, afanyie nini? Afanyie nini 50,000? Au unawapa watu 1,000,000, unawaambia nyie fanyieni msingi. 1,000,000 wafanyie biashara gani? Wakachukue makumbi? Kama unataka kuwakopesha leo leo kama watu 10, angalau wapatie 100,000,000, wafungue mradi wa 100,000,000, hapo kidogo unaweza ukawasaidia. 100,000 au sitanie. Umefahamu bwana eh? Huo utani. Tayib, waliyattaqillaha rabbahu, huyu aliyekopeshwa wakati anawasilisha kile alichokikopea, alichokikopa kwa muandishi, anapokiwakilisha anaagizwa na Allah, waliyattaqillaha, amuogope Allah eh? Aseme ukweli. Waliyattaqillaha. Angalia maisha ya Waislamu hivi yanavyopita. Kwa nini Waislamu tena wende motoni? Kwa nini Waislamu wasiishi maisha mazuri? Kitu gani kitakachowafanya wasiishi kwa salama na upendo? Anayeandika aandike kwa uadilifu, anayekopesha akopeshe kwa njia ya kusaidia. Huyu ambaye anaandikiwa deni lake amuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kwamba hatuwezi kufanikiwa katika jambo lolote lile kama kwanza huyu anayelisimamia jambo hilo hajamuogopa Allah Tabaraka wa Taala, hatufanikiwi. Na hapo ndio maana tunakwama siku zote Waislamu, kwa sababu wanaosimamia yale majukumu ya maslahi yetu Mwenyezi Mungu hayupo ndani ya nyoyo zao, na maadamu Mwenyezi Mungu hayupo, na Mungu katoka zamani kwao. Umefahamu eh? Na mahala popote mwalimu akisha kutoka Allah Tabaraka wa Taala, hapo tena fantadhiru saa, ngojeni kiyama tu, hakuna cha mafanikio bwana, usidanganywe. Ndio maana ninakwambia wahi haraka kutubu kwa Mola wako, usidanganywe. Mungu hawezi kuleta mafanikio katika nyumba, mtaa au taifa ambalo halimtambui Allah Tabaraka wa Taala, na hasa taifa lenyewe likiwa na jamii ya watu wanaojitangaza kuwa Waislamu. Ama makafiri Mungu anawapa kwa kuwapururia. Sawa eh? Katika Suratul An'am anasema Mwenyezi, Suratul A'raf anasema wale wenye kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu na kitabu chake wakamuuzulia Mwenyezi Mungu uongo hapa duniani, yanaluhum nasibuhum, watafikwa na lile fungu lao lililoandikwa katika Lauhil Mahfudh.
Lakini Muislamu ili aishi kwa salama ni lazima aishi kwa maisha anayoyaridhia Allah. Ndiyo maana Allah anatuambia waliyattaqillaha rabbahu, muandishi aandike kwa uadilifu, anayetoa taarifa waliyattaqillaha, mwandishi katakiwa aishi na Mungu, anayekopeshwa anatakiwa aishi na Mungu. Kwa nini watu wasifanikiwe watu hao? Tuko pamoja? Waliyattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'a, huyu anayewasilisha lile deni asipunguze chochote. Na hiyo shay'an imekuja kwa nakra, hata kipunje kimoja. Amuogope Allah subhanahu wa ta'ala, aandike anachodaiwa. Tayari hapo eh? Taib, waliyakhsha Allaha, amuogope Allah rabbal alamina, Bwana wa viumbe wote. Wala yankusu minal haqi shay'a, asipunje chochote. Nani huyo muhasibu eh? Mshika fedha eh? Waliyattaqillaha rabbahu, amuogope Mwenyezi Mungu Mola wake, yuko hapo ofisini. Amuogope Allah subhana kama anataka mafanikio ya dunia yake na akhera yake, amuogope Allah jalla jalalu. Kuambiwa wewe muhasibu sio maana yake ndio kuwa mwizi. Uhasibu sio maana yake kuiba. Uhasibu maana yake ni kazi ya halali ambayo utawafanya watu wapate haki zao, sio wewe uwe ndio mwizi. Elimu zetu sisi hizo eh? Sehemu kubwa ukirudi kusoma unafikiria namna gani utawaibia ndugu zako. Umefahamu? Wale wenye madigirii wenzetu huko wanasema namna gani nitapata kampuni ili na mimi niajiri watu. Sisi ukirudi wale watu wenyewe ndio unatengeneza mipango ya kuwaibia. Umeona tofauti yetu hiyo? Tayib. Fa in kana alladhi alayhi alhaqu, ikiwa yule ambaye juu yake kuna ile haki inayodaiwa, safihan, ni mtu ambaye mubadhir, sawa, mubadhir, safiha. Mubadhir katika mlango wa fiqihi ni yule mtu ambaye matumizi yake anamwaga mwaga, shafahamu. Fa in kana alladhi alayhi alhaqu safiha, ni mtu mpumbavu safihi, anakwenda kununua soda, akimkuta mtoto pale dukani wa kike katoa 10,000, anaambia mimi 10,000 huwa sichenji tena, soda bei gani? 1,000. Mie sichenji pesa kama hiyo, hiyo ilobaki chukua wewe. Hilo jitu linaitwa safihi. Hili pumbavu katika lugha ya kisheria. Kwa hivyo mtu kama huyu, sheria ya Kiislamu inamzuilia mali zake katika matumizi, kwa sababu huyu ni mpumbavu. Sasa ikiwa ni safihi au dhaifan, au ni dhaifu, pengine mtoto mdogo bado hajajua masuala ya mali, sawa eh? In kana almadinu, ikiwa yule anayedaiwa naqisal aqili, ndio huyo mubadhiri eh? Akili zake mbovu, mubadhiran ni mbadhirifu, au kana swabiyan, au alikuwa mtoto mdogo, au shaikhan hariman, au mtu mzima network zake zishakuwa zinaacha, au la yastatiu an yumillahu, au huyu mtu bado ni kijana lakini si fasaha katika kuzungumza.
Hawezi, au la yastatiu an yamillahu, au hawezi yeye kama yeye kuzungumza, an yamilla huwa faliyumlil waliyuhu biladili, na huyo walii wake anayekuja kumsimamia huyu safihi, na Mungu naye anamwamrisha awe na sifa gani? Kwa sababu mawalii wengine siwo. Walii wako anaweza akawa kaka yako, sio baba wakati mwingine. Walii wako anaweza akawa ndugu yako, ibnu ammi au ammi mwenyewe. Inategemea namna gani wale mawalii wako walivyokuwa wamekuondokea. Anaweza akaja akawa ibnu ammi ndio walii wako. Sasa huyu walii wako wenyewe na yeye akaona choyo au akataka kukukwamisha, basi Mwenyezi Mungu na yeye anamleta hapa hapa katika twaa na dini, anasema faliyumlil huwa, azungumze huyo wali wa huyu asiyeweza kusema. Faliyumlil huwa, ndiyo Fa au la yastatiu an yamilla huwa, hawezi kutamka yeye mwenyewe. Faliyumlil waliyuhu, basi atamke msimamizi wake, walii wake, na yeye atamke biladili. Uangalie Uislamu, ziangalie hizo aya namna zinavyomalizia. Huyo kaambiwa amuogope Allah, wanyuma wake muandishi aandike kwa uadilifu. Na huyu wali hakuaminika tu kwa sababu ya wali, bali Mwenyezi Mungu amempa na sharti ya kumweleza kwamba atamke lakini kwa uadilifu. Subhanallah, subhanallah. Huo ndio Uislamu na huyo ndio Allah. Na haya maneno ndiyo katika dalili ya kutufahamisha kwamba hii ni kalamullah, hii Qur'ani kalamullahi al-azaliyu. Mwanadamu hawezi kuvifikiria vipengele vote hivi, hawezi. Hata waandishi wasomi wa vitabu mbalimbali na katiba za nchi wenyewe wanakwambia katiba sio msahafu, lazima tu kuna mapungufu ya kibinadamu, tena mengi. Umefahamu eh? Tena mengi. Wasomi walijikusanya wakapanga mikakati yao, baada ya kuileta hiyo katiba kwa wakulima, wakulima wakasema hapa mbovu, hapa haifai. Wakulima hata shuleni hawakwenda, wafuga mbuzi bwana eh? Hayo ndiyo mawazo ya kibinadamu. Wewe unaweza ukasema nimeichichimbia msomi, kumbe huna maana yoyote. Tayib, au la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu biladil, ay la yastati'u al-imlaa binafsihi li'ayin au kharasin, uzito ububu, au ujumatin, au lugha inayotumika yeye haifahamu. Faliyumlil, basi azungumze qayimuhu au wakiluhu biladili min ghairi naqsin au ziada, azingatie hilo, asilete kasoro yoyote wala asilete ziada yoyote. Pamoja na huku kuandika, wakati wa mkataba huu Allah anaongeza nguvu, anasema wastashhidu shahidaini min rijalikum. Katika mkataba huu unaandikwa, basi muwaweke mashahidi watu wawili, lakini min rijalikum, watu wawili yenyewe katika wanaume. Sawa, katika wanaume. Kwa nini wanaume? Allah tabaraka wa taala mwenyewe amewafadhilisha wanaume juu ya wanawake. Wakitaka iko hivyo, Hawakutaka, hivyo ndivyo ilivyo. Wakiridhia wamesalimika, hawakuridhia wataadhibika. Lakini Mwenyezi Mungu kashapanga hivyo. Arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu. Amesema hivyo Allah jalla sha'anuhu, yeye ndiyo aliyetuumba. Pamoja na kwamba sote ni jinsia ya binadamu, lakini anajua mapungufu yaliyo upande wa pili. Na lingekuwa ingekuwa hizi akili za wanaume na wanawake ndo wako hivyo hivyo, alafu ndo waoane hao, nafikiri pengekuwa salama humo ndani? Humo ndani msingekuwa salama eti. Sisi tunaishi virungu vitupu tu huko ndani. Dira utapata kesho, utapata kesho kutwa, siku zinakwenda. Wegango utaliongopea kila siku. Famasaharani. Umefahamu eh? Wastashhidu shahidaini min rijalikum, takeni kuweka mashahidi watu wawili katika waume wenu. Ay utulubu ma'al kitaba, takeni pamoja na huko kuandika, an yashhada lakum shahidani, washuhudie kwenu mashahidi wawili eh? Washuhudie mashahidi wawili, tena hao mashahidi minal muslimina, sio shahidi awe kafiri eh? Minal muslimina, katika Waislamu. Ziyadatan minat tawthiqa, kwa sababu ya kuzidisha kutilia mkazo na umadhubuti. Fa illam yakuna rajulaini, kama hawakupatikana hao wanaume wawili. Fa illam yakuna rajulaini, ikiwa hawakupatikana dharura eh? Hawakupatikana wanaume wawili kuwa mashahidi, Mwenyezi Mungu anasema basi farajulun, apatikane mwanamume mmoja, wa mraatani, na wanawake wawili. Maana yake wanawake wawili wakiungwa ndio wanakuwa na sifa ya mwanamume mmoja. Tayari eh? Kikasirika basi ndio hivyo hivyo. Sasa tufanyeje? Ndio alivyosema Allah jalla jalalu, umefahamu eh? Wamraatani, na wanawake wawili. Wanawake wawili ndio wanakaa nafasi ya mwanamume mmoja eh? Wamraatani, tena mimman tardhauna, katika wale watu ambao nyinyi munaoandika mkataba mnawaridhia kisheria, wanakubalika kuwa mashahidi. Mimman tardhauna, ili mtu awe shahidi, huyu anayekaliwa ushahidi aridhike huyu kuwa shahidi. Sawa eh? Sio huu ushahidi wa kutengeneza wa kesi hizi za kupopolewa hizi. Ushafahamu? Ushahidi huu mbele za Mungu hautambuliki, na huu ushahidi wa kutengeneza na makesi ya kubambika, waelewe watakwenda kusimama mbele za Allah wale wenye kubambika kesi kuwabambikia watu. Tuko pamoja eh? Munakuwa na mashahidi mimman tardhauna minashuhadai, katika mashahidi. Aifa illam yakuni shahadani rajulaini falyushhid rajulun wa mraatani mimman yuthaku, katika wale ambao wanaokuwa waaminifu na kukubaliwa bidinihim wa adalatihim. Kwanza wawe na dini, lakini pili, ili mtu akubalike kuwa shahidi awe mwadilifu. Katika sifa zinazomnyang'anya mtu uadilifu ni mtu kutoka nyumbani kwake, kama kule kwa shekhe wangu Waziri, Mwenyezi Mungu ampe afya na swiha, akatoka mpaka kuja kununua mikate hapa akiwa amevaa kisingilendi na kibukta cha kulalia. Huyu mtu hata kama anaswali si mwadilifu.
Wala hafai kuwa shahidi katika ndoa. Umefahamu? Eh? Mwenyewe ana fulana ya Yanga kauoshe, alafu na huku ana kibukta, mipaja iko nje, mikwapa iko nje. Huyu hatakuwa shahidi katika ndoa, hafai. Shahidi awe Muislamu, alafu awe muadilifu. Muadilifu kwanza kujitambua, sawa? Ujitambue wewe nani, alafu mtaani pale wewe una nafasi gani? Ushafahamu eh? Sio wewe ushakuwa na mvi nyeupe bado huna hata ujitambui, unapita mabarabarani unatafuna mihogo, huna sifa ya uadilifu. Umefahamu? Mtu mmoja aliandika anasema, si kila mzee ukamuona kwenda kumtaka ushauri, kwa sababu hata wale waliokuwa wakivuta bangi na walevi huzeeka. Kwa hivyo hata kwenda kuwataka ushauri nao watafute, sio kila mzee ndio ukamtaka ushauri. Umefahamu bwana? Hata wezi wa kuku huwa wanazeeka. Ndo wale kuna waliozaliwa zamani na watu wazima. Sasa waliozaliwa zamani ndio wale walikuwa wakipiga maji huko Kibogoldi, tabia zake zote zishakuwa za kimajimaji. Hata kama ukimwona anatembea na mkongoja, ukimuuliza atakujibu yale yale lugha za kimajimaji. Huyu kazaliwa zamani. Umefahamu eh? Waangalie watu wa kuwashauri watu wazima. Mtu mzima yule anayejitambua yeye nani, ana nafasi gani, yuko mahala gani. Tuko pamoja? Taib. Mwenyezi Mungu katika surati Talaka anatuambia wa ashhidu dhawai adili minkum, katika suala la ushahidi wawekeni ushahidi watu wawili walio waadilifu katika nyinyi Waislamu. Minkum, shahidi hawi kafiri. Tayari eh? Minkum, katika nyinyi Waislamu. Wa aqimu shahadata lillah, sawa na ushahidi wenu muweke kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ushahidi uwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eh? Usiwe ushahidi kwa maana nyingine yoyote. Dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu bihi, man kana yu'minu, ndio yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Waadilifu. Taib, aya inaendelea kwa sababu aya ni ndefu. Kwa nini wawe wanawake wawili? Mtu anaweza akauliza, kwa nini upande wa wanawake wawe wawili kwa mmoja? Anasema antadhilla ihdahuma fatudhakira ihdahuma al-ukhra. Ni watu wa kusahau sahau, ndiyo maumbile yao, eh? Sio kwamba tunasema sisi, aliyewaumba anaijua hiyo ndiyo kawaida yao. Sasa ikitokea mmoja kusahau, yule mwingine atasema dada we ndo umesahau siku ile, kumbuka kwanza dada. Ushafahamu eh? Atamkumbusha mwenziwe. Tayib. Wala ya aba shuhadau, wale mashahidi wasikatae kuchukua ushahidi, wale mashahidi wasikatae kuja kutoa ushahidi. Wala ya aba shuhadau, kukaa ushahidi ni ibada, kuutekeleza ushahidi ni ibada. Lakini ushahidi huu tunaousoma ni ushahidi unaokwenda mahakama yake katika mahakama ya Allah, ndio ushahidi tunaouzungumza, eh?
Hatuuzungumze ushahidi wa sehemu nyingine. Tunauzungumza ushahidi katika mahakama ya hakimu anayehukumu kwa kitabu Allah wa sunnatu rasulillah. Ndio huo tunaouzungumza baba, eh? Mengine kwanza weka kando, tuko hapa na Mungu, eh? Umefahamu? Tayib. Wala ya aba shuhadau, mashahidi wasikatae. Wa duniani unaweza ukakataa. Kwa sababu gani? Sio unaweza, unatakiwa ukatae, kwa sababu utakwenda kusababisha itoke hukumu ambayo Mungu hairidhii, na wewe ndio uliokwenda kutengeneza hukumu itolewe kutokana na ushahidi wako. Siku ya Kiyama na wewe unakungoja huko mrututu wako. Sawa jamani, tuko na Mungu kwanza, eh? Tukitoka hapa nje ya msikiti tutakuwa na mengine. Tunafahamiana, eh? Wala ya aba shuhadau, mashahidi wasikatae kushuhudia kesi kama hizi za kuandikiana au ndoa na kadhalika. Wakisikatae pale watakapoitwa, idha maduu ai la yamtani'u shuhadau an adai shahada au tahammuliha, wasikatae kuja kutekeleza ushahidi au kubeba ushahidi. Idha tuliba minhum dhalika, wakitakwa hilo, eh? Taibu. Wala tasamu, Mwenyezi Mungu anatoa miongozo. Wala tasamu, wala msichoke, antaktubuhu, kuandika deni na muda wa kulipwa deni, swaghiran au kabira, deni likiwa dogo au deni likiwa kubwa, ila ajalihi, musichoke kuandika mpaka muda wake wa kulipwa deni hilo. Mungu bado anatuongoza, amrul irshadi, eh? Wala tasamu, msichoke, antaktubuhu, kuliandika deni hilo, kuliandika katika maana ya wakati wa kukopeshwa na wakati wa kulipwa. Msichoke, swaghiran au kabira. Sawa, kana dainu swaghiran au kana dainu kabira. Hiyo swaghiran au kabira ni khabari ya kana mahadhufu, takdiruhu kana dainu swaghiran au kana dainu kabira. Sawa. Taib, ila ajalihi, mpaka muda wake. Ai la tamallu, msichoke, antaktubu daina, kuandika deni, swaghiran kana au kabira, qalilan au kathira, ila wakti hululi miadihi, mpaka kufikia wakati wa miadi ya kulipwa deni hilo. Haya ni maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, na anayetaka salama afuate maelekezo haya, kama tulivyokuwa tunarejea kusema Allah ndiye aliyetuumba sisi, Allah ndiyo aliyeiumba dunia. Alafu siku zote mtu anayetengeneza kitu, ikiwa panado, ikiwa sindano, ikiwa nini, anakwambia ili kitu hichi upate manufaa nacho ukitumie namna moja, mbili, tatu. Ukiacha maelekezo ya aliyotengeneza hicho, kitakuangamiza baada ya kukupa manufaa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliyoitengeneza dunia, aliyotutengeneza sisi, ametuletea kijitabu hiki chenye juzuu 30, chenye sura 114, chenye aya 6600, na huu ndio uwe muongozo wa hii dunia.
Tunaweza kukodishana vipi? Tunaweza kuuziana vipi? Tunaweza kuwazimana vipi? Tunaweza kukopeshana vipi? Wa halumma jarra. Yote hayo ukitaka upite salama, fa alaika bilquran. Inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwamu fa aina tadhhabuna. Kauli nyingine, fa aina tadhhabuna in huwa illa dhikrun lilalamina liman shaa minkum an yastaqima. Liman, man ismu sharti, inataka jawabu lake. Liman shaa minkum an yastaqima fa alaihi bilquran. Ukitaka usimame stable, mnasema sio? Usimame sawa sawa, usiyumbeyumbe, usitetereshwe, usiwe na hofu katika dunia. Ishi na maneno ya Allah yanayoitwa Qur'ani. Sawa? Tayib, tumalizie. Mwenyezi Mungu anasema wala tasamu an taktubuhu saghiran au kabira dhalikum, huko kuandika huko kuweka ushahidi huko katika madeni mnayotaka kukopeshana, aqsatu inda Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu huo ndio uadilifu. Aqsatu inda Allah, huo ndio uadilifu mbele za Allah tabaraka wa taala. Wa aqwamu lishahada, na ndio ushahidi ulio madhubuti kabisa. Maandishi yapo, maandishi yakipotea mashahidi wapo. Wa aqwamu lishahada. Tizama huku Mwenyezi Mungu katumia uzani aqsatu sawa sawa na afdhalu, alafu hapa vile vile ametumia tena aqwamu, huo uzani huo sawa. Aqsatu wa aqwamu, huo utakuwa ndio msimamo ulio bora kabisa lishahadati wa ushahidi wa adna, na huko kuandikiana na kuwahudhurisha mashahidi ndilo litakalowapelekea wa adna alla tartabu, litawapelekea ukifika wakati wa kulipana musiwe na shaka, kaniongezea, kanidhulumu, kanipunja, wakati umefika au haujafika. Alla tartabu. Mungu hataki mizozo, Allah hataki mizozo. Tumefahamiana eh? Mnataka nini tena Waislamu? Maneno mazuri kama haya, tupate muongozo gani tena Waislamu? Dunia kwa nini isifate muongozo huu? Kwa nini tunabishana na mwenye dunia wakati rubani ili ndege aifikishe inakokwenda ni lazima asome maelezo ya waliotengeneza hiyo ndege, wenye kampuni hiyo, ndiyo ndege hiyo ataweza kuiendesha na ataitua kwa salama kwa kufuata maelekezo ya waliotengeneza hiyo ndege. Lakini kwa nini sisi hatutaki kufuata maelekezo ya aliyotengeneza dunia? Tumekuja tunajitengenezea miongozo yetu. Dunia si yako, alafu unatengeneza ratiba za maisha katika dunia. Dunia yenyewe si yako. Ni sawasawa tumepangishwa nyumba, sio? Mwenye nyumba anakwambia nyumba yangu ili uishi, sitaki upikie kuni za moto za nani hizo, sitaki moshi. Ushafahamu? Mnasainiana kila kitu. Muongozo wa nyumba yangu ikitaka kuishi ni huu. Asante mzee, nimekubali. Wiki moja akija, taizi zote zimebadilika rangi, hakufukuzi eh? Sasa ndio sisi Mwenyezi Mungu katuweka katika dunia, katuambia na utaratibu wa kuishi. Imma yaatiyannakum minni huda Faman tabia hudaya fala yadhillu wala yashqa faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kuna watu wakati wa kufa wanakufa na huzuni, wakati wa kukutana na Mungu wanakuwa na hofu. Watakaofata muongozo wa Allah hawatakufa na huzuni. Unajua wanaokufa na huzuni watu gani? Wale watakaosema wale ya laitani qaddamtu lihayati fayauma ile, sawa eh? Natamani ningelifanya mazuri, maskini anahuzunika kule anakokuelekea. Kwa sababu gani? Hakuishi katika mfumo wa aliyoitengeneza dunia. Panado, kama utaacha maelekezo ya mtengeneza dawa ukaamua kwa kuwa homa nilionayo kali sana, nitachukua ili boksi zima nipate kubugia ili homa ishuke, mwanangu umeangamia eh? Utakufa tu. Lakini hata ukiwa na homa kali, aliyotengeneza Panado kakwambia ule vidonge miwili kila baada ya masaa 4, si ndio? Basi na vile vile ukitaka kuishi salama hapa duniani, uende kaburini ukiwa uko salama, ukutane na Mola wako ukiwa na salama, fa alaika bilqurani, si vingine, si vingine. Tumalizie, dhalikum aqsatu inda Allahi wa aqwamu lishahada wa adna, hilo linapelekea alla tartabu, musije kutia shaka na wasiwasi wowote eh? Illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, mnaweza kutokuandikiana ikiwa hizi biashara. Tikiti bei gani? Shilingi 2000, unatoa pesa anakupa tikiti eh? Hii hakuna ulazima wa kuandikiana. Tijaratan, biashara, tudirunaha, mnayouziana, mnayobadilishana, sawa eh? Bainakum, kati yenu, ai illa idha kana albayu hadhiran yadan biyadin wathamanu makubudha, unapewa tikiti lako unakabidhi thamani pale pale, hakuna sababu ya kuandikiana. Lakini kama unakopeshwa tikiti, anayo haki ya kuandika. Basi mpaka tikiti si langu. Umefahamu eh? Una mpango gani? Kwani unaogopa kuandikwa tikiti? Una mpango wowote bwana? Falaisa alaikum junahun alla taktubuha, sawa eh? Kwa biashara kama hizo hakuna makosa, hakuna ubaya. Ai fala baasa biadami kitabatiha, sawa, lintifai almahadhuri, kwa kukanushika hapo hakuna baya lolote. Wa ashhidu, lakini wekeni ushahidi, idha tabayatum, pale mtakapokuwa mukiuziana eh? Inshallah tusimame hapo. Tumesema hii ndiyo aya ndefu kuliko aya zote za Qur'ani. Kwa hivyo aya hiyo tumesoma karibu aya 5 na bado haijamaliza. Tutakuja kuondokea katika darsa la kesho kwa taufiki ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhana anasema wala yudharu katibun wala shahidun, sawa eh? Hawa watu wawili wasije wakapata madhara eh? Mwandishi asije akapata madhara, shahidi asije akapata madhara. Angalia maisha ya Waislamu yote yanakwenda katika miongozo kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo huna mahala wala huna wakati unaoweza ukasema wakati huu mimi siko katika ibada, kwa sababu mfumo wa maisha yetu yote ni ibada. Tumefahamiana eh? Tunakuomba ya Allah Mola mtukufu uso mshirika, kwa fadhila zako na kwa rehma zako tuthibitishe katika taa zako.
Ya Rabbi, tuondoshe wasiwasi na shaka kuhusiana na ukweli wa kitabu chako, kuhusiana na ukweli wa mtume wako, kuhusiana na ukweli wa tauhidi yako. Ya Rabbi, tunaomba radhi zako. Ya Rabbi, tunaomba tuondoke katika dunia hii hali ya kuwa umeshakuwa radhi na sisi, umetupa taufiki ya kuomba msamaha na kutubia. Ya Rabbi, tukutane na wewe tukiwa sisi tumeridhika na wewe na wewe umeridhika na sisi. Innaka ala ma tashau qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyyil azim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.